Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mchezo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara uliowakutanisha mabingwa wa kihistoria Yanga dhidi ya Geita Gold kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mchezo huo umemalizika huku Yanga wakiondoka kifua mbele kwa ushindi wa bao 1-0, bao ambalo liliweka kimiani dakika ya 16 na Jesus Moloko. Licha ya ushindi huo wa klabu ya Yanga, bado kwa upande wao eneo la ushambuliaji linaonekana kwamba ni tatizo kubwa kwa upande wao. Bado msimu uliopita walipata tatizo hilo, lakini pia msimu huu linaonekana bado linaendelea, kwani Yanga wameendelea kupata ushindi wa goli 1-1 kila mechi. Walianzia kwa Simba, Kagera Sugar na Geita Gold, tena wameendelea kushinda bao 1, lakini kwenye eneo la ulinzi limeonekana lipo kwenye ubora wa hali ya juu. Lakini pia matokeo hayo kama kawaida yamemwibua afisa habari Haji Sunday Manara. Ameweza kutoa neno baada ya ushindi huo goli 1. Yeye Yanga anaiona vipi? Vipi ushindi wa bao 1 kila siku? Sasa Haji Manara kabla ya mchezo huo kuanza, kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti kikosi cha Yanga ambacho kilikuwa na Djigui Diarra, Kibwana Shomari, Juma Shaban, Dickson Job, Yani Kibangala, Khalid Aucho, Farid Musa, Jesus Moloko, Yacouba Songne, Faisal Mtoto, Fiston Mayele, huku wachezaji wa akiba akiwepo Ramadhani Kabwili, Bryson Rafael, Zawadi Mauya, Abdara Shaibu, Pogo Difrey, Deus Kaseke, Ditram Nchimbi, Yusuf Athmani pamoja na Heritier Makambo, huku akaandika maneno haya: iwe heri kwetu jioni ya leo, inshallah tutashinda, na hatutashinda ushindi mwembamba, bali tutashinda ushindi mzito zaidi. Lakini pia kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya Yanga sasa kushinda, akaja tena na maelezo mengine. Alhamdulillah, pointi 3 muhimu, well done my team, tumecheza vizuri, lakini pia eneo la ushambuliaji tutaongeza nguvu zaidi. Kwa upande wa Haji Manara anaamini pia kwamba timu itaendeleza kuwa na ubora huu na bado wanafanyia kazi pia kwenye maeneo ya ushambuliaji, kwani kwa mechi zijazo anaamini pia kwamba mabao mengi yataanza. Na kumbuka pia mchezo ujao ni dhidi ya KMC. Kwa upande wako pia Yanga unaiona vipi sasa hivi jinsi ambavyo inacheza? Kuna maeneo ambayo unaona wamebadilika au bado Yanga ni ile ile kama ya msimu uliopita, au kwa misimu yote hiyo iliyopita yote Yanga bado iko vile vile? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito Jeiara, hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.